Hali gani mtazamaji wa NY TV, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametujalia, ikiwa ni safari ya mwisho kabisa ya mtumishi wa Mungu ambaye alitangulia mbele za haki, Missionary Keneth Bwilinde, ambaye mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 Mungu wa mbinguni alimtwaa. Ni baada ya kuuguzwa toka mwaka jana akiwa anauguzwa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili, na tarehe hiyo basi akiwa nyumbani kwake ndipo umauti ulipomkuta. Na safari hii ni la leo mtazamaji, ni ibada ya kuweza ya kuuaga mwili, lakini pia ni safari ya mwisho ya kusindikiza mpendwa wa Mungu shujaa ambaye amemaliza kazi ya Bwana. Amekuwa missionary katika nchi mbalimbali, lakini pia amekuwa mtumishi wa Mungu akitumika kama mchungaji katika mkoa ule wa Morogoro, maeneo ya Malindi, lakini pia mkoa wa Dar es Salaam. Leo mtazamaji, ni safari yake ya mwisho kabisa tukiwa tunamsindikiza mtumishi wa Mungu missionary Keneth Bwilinde ambaye leo anaagwa hapa katika kanisa la TAG Mbagala Mission, kanisa ambalo linasimamiwa na makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Magnus Muhiche. Mtazamaji, ni jeneza au gari ambalo limeubeba mwili wa marehemu tayari likiwa linaingia hapa katika kanisa hili la Mbagala TAG Mission kwa ajili ya kwenda kuanza ibada ya kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi huyu na mtumishi wa Mungu Missionary Keneth Bwilinde ambaye ameimaliza kazi ya Bwana, na sasa leo tunakwenda kumpumzisha katika safari katika nyumba yake ya milele. Mtazamaji, hii ni NY TV tukiwa tunaendelea kukuhabarisha tukio hili ambalo linaendelea hapa katika kanisa hili la TAG Mbagala Mission, na mimi ni Mercy Malio. Endelea kufuatana pamoja na sisi mtazamaji, ili uendelee kuhabarika na sisi katika tukio hili na kila kitakachokuwa kikiendelea mahali hapa. Mtazamaji, ni ndani ya kanisa la TAG Mbagala Mission na tayari jeneza ambalo limeubeba shujaa Mungu mchungaji na missionary Keneth Bwilinde ukiwa unaingia hapa katika kanisa hapa kwa ajili ya kwenda kuanza ibada ya kutoa heshima za mwisho, tayari kwenda kumpeleka katika nyumba yake ya milele. Mtazamaji, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amemtumikia Mungu kwa muda mrefu akiwa missionary katika nchi ile ya Congo DRC, lakini pia amemtumikia Mungu katika mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, na leo hii ni ibada na safari yake ya mwisho kabisa ya kutoa heshima kwa ajili ya kazi kubwa ambayo ameifanya, na leo hii ameimaliza kazi. Watumishi wa Mungu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wakiwa wamefika kuja kuusindikiza shujaa wa Bwana huyu ambaye amemaliza kazi. Mtazamaji, tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Leo hii mtumishi wa Mungu amemaliza kazi, hatuwezi kusema kwamba kazi ya Mungu ina makosa. Hapana, ni Mungu ameona kazi yake ameimaliza kazi mtumishi wa Mungu, na leo Mungu ameamua kumpumzisha.
Wakati mwili umeshaingia, ibada yetu rasmi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme mwema, ninalitukuza jina lako Mungu wetu uliye hai, wewe ambaye Bwana ni faraja yetu tunapokutana na changamoto na huzuni inayosumbua mioyo yetu na kutikisa maisha yetu. Baba, asante kwa wema na upendo wako. Asante kwa siku hii ya leo ambayo Bwana watu wako, watumishi wako tumekusanyika kwa ajili ya kwenda kuuaga, kusindikiza mwili wa mtumishi wako mpendwa wako ambaye Bwana umemtumia, ameifanya kazi yako. Baba mfalme mwema, tuko kwenye ibada hii sasa. Tunapoenda kuanza ibada hii, Roho Mtakatifu, Roho wa faraja, Roho wa kweli, Roho atupae nguvu na ufahamu na akili, tunakaribisha Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Bwana, ukasimamie yote yanayoendelea mahali hapa. Ibada hii Bwana ikakutukuze wewe Mungu, na yote yatakayotendeka yatendeke kwa sifa na utukufu wako. Simama na watumishi wako ambao Bwana watahudumu katika ibada hii, Mungu wetu uliye hai, ili Bwana jina lako likatukuzwe na kuinuliwa, mfalme mwema. Na kabidhi ibada hii na yote yanayoendelea chini ya mkono wako Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapana itakoma, hapana usiku. Jua halitakiwi, hapana usiku. Yesu ni nuru kweli, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi, machozi hasara, miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi, machozi, hasara, miaka itakoma, hapana usiku. Kwa mji wa mbinguni hapana usiku, milele furahini, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Hallelujah. Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Mfariji wetu.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Kiongozi wetu.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. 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 Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Anayetupenda,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna tena.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. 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 Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Oh, amen. Oh, amen. Oh, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kwa Yesu. Amen. Hallelujah. Utukufu kwako Yesu. Haleluya. Utukufu kwako Yesu wewe. Haleluya. Kwako Yesu. Haleluya. Utukufu kwako Yesu. Haleluya. Utukufu kwako Yesu wewe. Haleluya. Utukufu kwako Yesu wewe. Haleluya.
Kwako Yesu.
Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Utukufu kwa Jehova. Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwako Yesu.
Haleluya. Haleluya. Sema utukufu kwake Masia, kwake Jehova, kwake Jehova. Unatenda mambo makubwa.
Utukufu kwa Yesu wewe, haleluya, haleluya.
Ni vigumu kuamini kile kilichotokea. Ndugu yetu mpendwa wetu leo hatuko naye. Ni vigumu kuamini kile kilichotokea. Ndugu yetu mpendwa wetu leo hatuko naye. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani, siku zake si nyingi za kuishi duniani. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani, siku zake si nyingi za kuishi duniani.
Umetuacha ndugu, kimwili hatuko nawe, parapanda litakapolia, ipo siku tutaonana. Umetuacha ndugu, kimwili hatuko nawe, parapanda itakapolia, ipo siku tutaonana. Ndugu, ni vigumu kuzoea, lakini hatuna namna. Oh, namna. Mungu ameona kazi uliyoifanya, atakupa taji, taji ile ya ushindi. Ndugu, ni vigumu kuzoea, lakini hakuna namna. Oh, namna. Mungu ameona kazi uliyoifanya, atakupa taji, taji ile ya ushindi.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani, siku zake si nyingi za kuishi duniani. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani, siku zake si nyingi za kuishi duniani. Tukumbukeni sisi hapa wote tuko safari moja, na sisi tuliumbwa kwa mavumbi, hivyo tukae tukijua nasi tutarudi vumbini. Tuungane na wapendwa wetu. Tukumbukeni sisi hapa wote tuko safari moja, na sisi tuliumbwa kwa mavumbi, hivyo tukae tukijua nasi tutarudi Sisi hapa wote tuko safari moja, na sisi tuliumbwa kwa mavumbi, hivyo tukae tukijua nasi tutarudi